Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kizazi chenye usawa, simama dhidi ya ubakaji. Ukiangalia changamoto kubwa ni kasi kubwa ya maambukizi ya mapya kwa vijana wenye umri wa miaka 15 na 24, na kwa Mwanza na kanda ya Ziwa, na hasa kwa wanafunzi wa elimu ya juu, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi, tatizo ni kubwa mno. Kwa mfano, idadi kubwa ya wanafunzi tunaotoa elimu za stadi za kujitambua, kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni, wametaja waziwazi hawaogopi ukimwi tena, lakini wanaogopa mimba kuliko ukimwi wala magonjwa ya zinaa, na imefikia wanaweka mpaka vitanzi vya kuzuia mimba. Utakuta idadi kubwa sasa hivi ya watoto wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wameweka njia za uzazi wa mpango kuzuia mimba tu, lakini sio ukimwi. Ukitoka hapo, changamoto nyingine ni baadhi ya wazazi, watoto wote wa umri wana haki ya kupata huduma za afya ya uzazi ikiwemo uzazi wa mpango. Lakini pia limeibuka wimbi la baadhi ya wazazi wanaowashinikiza na kwenda kuwawekea vitanzi watoto wao wafanye ngono wakiwa shuleni, huku wakikinga mimba. Kwa utaona mwelekeo bado ni hofu mimba, sio ukimwi, sio magonjwa ya zinaa. Lakini njoo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Sasa hivi vyuo sitavitaja vilivyotuomba, lakini wamekuja kushtushwa na idadi kubwa ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa mwaka jana waliopata mikopo ya elimu ya juu. Idadi kubwa walijikuta wanaingia kwenye mahusiano ya ahadi ya kuolewa, lakini kumbe sasa hivi imeibuka wimbi la wanaume wao wanaosoma wasiosoma, wanaowalenga watoto wa kike wanaoingia chuoni kwa ajili ya kupata hela zao za mikopo, lakini anaona ili azipate lile boom, anamvalisha engagement ring, wengine mpaka wanadiriki kwenda mpaka kuchumbia kwao, lakini nenda uone wamepewa ujauzito idadi kubwa sana. Sitatoa takwimu hizi kwa sababu waliomba tusitoe, lakini idadi kubwa wamepewa ujauzito, wametelekezwa na walirubuniwa mpaka wakahama hosteli. Kwa hiyo unaweza kukuta, lakini nenda kwa wanawake wa rika zote, muweweseko wa status ya kuolewa umekuwa ni shida. Watu wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kupost kwenye mitandao ya kijamii kwamba I'm engaged, aonyeshe pete, soon I will be married. Hapa napo ni shida kubwa mno, kwa sababu hawa wanaoingia kwa staili hii nao wamekuwa yani wakiathirika na ukimwi, wakiathirika na ukatili wa kiuchumi. Sio watumishi wa umma, sio wanafunzi wa elimu ya juu, sio wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Kwa unaweza ukaona takwimu hii inaleta changamoto kwa sababu ya namna mpya iliyozuka sambamba na vita dhidi ya ukimwi. Sasa njoo kwenye harakati zinazofanywa na wadau wa ukimwi, nadhani kuna mahala zinapishana na hizo changamoto. Kwa hiyo pia, je, elimu inayotolewa ya sasa, ziwe jitihada za Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS na wadau wengine, zinaendana na changamoto za sasa, hasa kwa vijana hawa ambao asilimia 40 ndio wanapata maambukizi makubwa.
Karibuni wageni wetu katika banda la Beira.
Kwa hiyo hapo napo kuna changamoto.
Beira ni shirika.